Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Marekani pamoja na Israeli bado wanaishambulia Iran. Irani na wenyewe wametoa kauli jioni hii hapa wakisema kwamba wanasitisha mashambulizi dhidi ya Israeli, lakini wanasema wataanza tena iwapo Israeli itaishambulia Lebanon. Wanasema makao makuu ya jeshi la Iran Kataib imesema katika taarifa kwamba tunasitisha shughuli za vikosi vya kijeshi, lakini wameonya katika taarifa hiyo hivyo kwamba ikiwa mashambulizi yataendelea, ikiwa ni pamoja na kusini mwa Lebanon, Irani itajibu kwa nguvu zaidi kuliko hapo awali. Irani ilianza operesheni zake siku ya jana kujibu mashambulizi ya Israeli kusini mwa Beiruti. Israeli ililipiza kisasi kwa mashambulizi ndani ya Iran. Maafisa waandamizi wa kisiasa na kijeshi wa Iran walikuwa wametoa maonyo siku ya jana jioni kwamba Irani ingejibu kijeshi kwa kile ambacho kimeelezea kama ni ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Irani imesisitiza kwamba wanachukulia usitishaji wa mapigano nchini Lebanoni kama ni sehemu ya usitishaji wa mapigano na Irani vile vile. Awali, Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba mazungumzo ya mwisho kuhusu amani yanaendelea, lakini yanakabiliwa na ujinga ama upumbavu ndani yake. Alisema katika chapisho lake katika mtandao wake wa Truth Social, pande zote mbili, Israeli pamoja na Irani, zinatafuta kufanya makubaliano ya haraka ya kusitisha mapigano. Vikwazo vitasalia kwa kikamilifu kabisa na athari zake hadi makubaliano ya mwisho yatakapofikiwa. Mambo yanatakiwa kufanyika kwa haraka, aliongeza Rais Trump. Wakati huo huo, Trump amesema kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu hatakuwa na chaguo lingine isipokuwa ni kukubali tu makubaliano yoyote ambayo Marekani itafikia pamoja na Iran. Akizungumza na Financial Times kupitia simu, Trump alisema yeye hatakuwa na jinsi, mimi ndiye ambaye ninaamua, mimi ndiye ambaye ninaamua kila kitu, yeye Netanyahu si anayeamua. Trump pia aliliambia jarida hilo hapo awali kwamba atamwomba Netanyahu asiendelee kulipiza kisasi dhidi ya Iran baada ya mashambulizi ya hivi karibuni ili kuhakikisha pande hizo tatu zinaweza kufikia makubaliano hayo. Kwa mujibu wa gazeti hilo, Trump alisema kwamba mashambulizi ya hivi karibuni hayajabadilisha chochote kuhusu mchakato wa makubaliano. Tunaona jinsi itakavyomalizika, alisema rais huyo. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa maandamano yamefanyika katika jiji la Teherani huko nchini Iran. Tunapata baadhi ya picha sasa za maandamano ambayo yanaunga mkono serikali yao ambayo inaendelea huko Teherani kufuatia mashambulizi ya Israeli kwenye viunga vya kusini mwa Beiruti. Wengi waandamanaji wenye picha wamebeba bendera za Irani pamoja na Hezbollah, kundi la kisiasa la kijeshi ambalo linaungwa mkono na Irani nchini Lebanoni. Wakati huo huo, tunaambiwa kwamba bei ya mafuta imepanda baada ya Irani kuishambulia Israeli. Bei ya mafuta imepanda kwa 3% wakati masoko yalipofunguliwa barani Asia, hali ambayo imeakisi mashaka mapya kwenye soko la dunia kufuatia mashambulizi ya kwanza kabisa ya Irani dhidi ya Israeli tangu Aprili. Wanasema bei ya mafuta imepanda kwa 3% wakati masoko yalipofunguliwa katika bara la Asia, hali ambayo imeakisi mashaka mapya kwenye soko la dunia kufuatia mashambulizi ya kwanza ya Irani dhidi ya Israeli tangu mwezi wa Aprili. Pipa moja la mafuta ghafi limefikia dola 96.15 ikiwa ni ongezeko la asilimia 3.29 ikilinganishwa na bei kabla ya masoko kufungwa wiki iliyopita. Mashambulizi ya Irani yametia dola makubaliano ya kusitisha vita ambavyo vilizuka pale Marekani na Israeli ziliposhambulia Irani mwishoni mwa mwezi wa Februari. Makubaliano hayo kabla yalipandisha sana bei ya mafuta pamoja na gesi asili, hasa baada ya kufungwa mlango wa bahari wa Hormuz ambao unapitisha kiasi cha asilimia 20 ya nishati zote hizo ambazo zinatumika duniani. Mpenzi mtazamaji, tukitoka huko Mashariki ya Kati moja kwa moja twende kule nchini Ufilipino ambapo tunaambiwa kwamba tetemeko kubwa la ardhi limekumba eneo la kusini mwa Ufilipino.
Wanasema tetemeko kubwa la ardhi limetokea kusini mwa Ufilipino saa majira ya saa 1 na dakika 37 kwa saa za eneo hilo. Kwa sasa ukubwa halisi kabisa wa kina cha tetemeko hilo bado hakijathibitishwa kikamilifu. Kulingana na taasisi ya Ufilipino inasema kwamba tetemeko hilo la ardhi ambayo ni tetemeko hilo ni kubwa zaidi kwa sentimita 7.0 na kina cha kilomita takribani 10 maili 6.2. Hata hivyo, shirika la utafiti wa kijiografia la Marekani la USGS limeripoti ukubwa wa 7.8 na kina cha kilomita 35, huku kituo cha utafiti wa kijiografia cha Ujerumani kikiripoti ukubwa wa 7.8 na kina cha kilomita 50. Nchi kadhaa katika eneo hizo zikiwemo Filipino, Indonesia pamoja na Japani zimetangaza tahadhari ya tsunami. Ripoti za vifo pamoja na majeruhi kutokana na tetemeko hilo bado hazijathibitishwa. Kumekuwa na ripoti za vifo kutokana na tetemeko hilo ingawa bado hazijathibitishwa rasmi. Mamlaka zinaendelea kuthibitisha vifo vitano ambavyo vimeripotiwa kulingana na shirika la habari la Reuters. Afisa mmoja wa polisi ameambia AFP kwamba mtu mmoja amethibitishwa kufariki na wengine wanne wamejeruhiwa. Diego Mariano, afisa wa taarifa kutoka katika makala ya kitaifa ya majanga ya Ufilipino, amesema kuwa ripoti za vifo pamoja na majeruhi zinafuatiliwa kwa karibu. Pia amesema kwamba kuna taarifa za uharibifu mkubwa katika miundombinu mbalimbali. Ameonya wananchi kuepuka kabisa kurudi ndani ya nyumba zao ama majengo mengine, hasa yale ambayo yanaonyesha dalili za uharibifu. Mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea huko nchini Indonesia, moja kwa moja basi nikupeleke nchini Kongo ambapo tunaambiwa kwamba mkuu wa WHO ametembelea Uganda, nchi ambayo imeathirika na Ebola. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO yuko nchini Uganda ambako mlipuko wa Ebola umeua watu wawili kati ya 19 ambao waliambukizwa baada ya kuenea kutoka nchi ya jirani ya Kongo. Kiongozi huyo ameandika kupitia mtandao wake wa X kuwa ameitembelea Uganda ambapo serikali itafanya juhudi za haraka kabisa za kuthubuti au za madhubuti za kupambana na mlipuko wa Ebola. Amesema kwamba uchunguzi wa mipakani umesaidia kabisa kugundua visa vya kirusi hicho miongoni mwa watu ambao waliwasili kutoka nchini ya jirani ya Kongo. Anasema ni mifumo ya ufuatiliaji, upimaji pamoja na usimamizi wa visa nchini humo unafanya kazi thabiti. Na wakati huo huo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema kwamba idadi ya visa vya Ebola imepanda na kufikia watu 515 katika wakati misaada ya kimataifa ambayo inaongezeka ili kukabiliana na maradhi hayo hatari. Taarifa hizo zimetolewa baada ya watu wengine 27 kuthibitika kuwa wameambukizwa homa hiyo ambayo imesababishwa na virusi. Idadi hiyo ya visa inajumuisha vifo takriban 91 tangu mlipuko wa sasa ulipotangazwa katikati ya mwezi uliopita. Umoja wa Ulaya umesema kwamba umepeleka nchini Kongo tani takribani 100 za misaada ya kiutu ikiwemo dawa, mahema pamoja na vifaa vya kujikinga na maambukizi. Marekani nayo imetangaza kutoa msaada wa nyongeza wa dola takriban milioni 38 kusaidia juhudi za kupambana na ugonjwa huo.